Saa hii inaweza ikawa ngoma draw, ila wakati wa Mungu utafika, hakutakuwa na draw. Okay, wewe acha wacheki huku moyoni unasema wakati wa Mungu upo, appointed time yangu. Acha wapande, hata ikiwezekana wapae, lakini saa itafika wao wenyewe watajitofautisha na wewe. Wao wenyewe watajua ya kuwa wewe ni hazina ya Mungu, ya kuwa wewe ni mteule wa Bwana. Watajua ya kuwa kumtumikia Mungu iko faida. Wapi? Siku gani? Katika siku ile ninayoifanya. Usibabaike ya kwamba wenye uovu wanajengwa, wanakuwa salama, wala isikutishe. Wewe unaye Mungu, Mungu ambaye anaweza asije leo, lakini amini yupo, amini yuko. Saa inakuja, saa itafika, watajitofautisha kati ya wewe na wao. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe Malaki mlango wa 3 mstari wa 13 unasema hivi: maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Halafu wanasema, lakini ninyi mmesema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Bwana anasema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Angalia mstari wa 14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Asiyemtii Mungu, asiyemheshimu Mungu anachanua. Wewe unayewahi morning glory, unayefuatilia, hali inakuwa mbaya. Naweza usielewe. Na ndugu yangu mmoja nafanya biashara wa kwangu kabisa, na mimi ni partner wa hiyo biashara. Amekaa siku moja, jirani yake akamwambia twende kwa mganga, hapa huwezi kufanya biashara bila kwenda kwa mganga. Akasema mimi ninaye Mungu, wewe nenda kwa mganga. Akaenda. Alipoenda, siku aliyorudi akaweka dawa, akauza mara 4 zaidi yalivyokuwa anauza. Huyu wa kwangu akashuka zaidi ya mara 3 ya alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuelewa hali aliyokuwa nayo. Roho inamuuma. Anasema nimemwamini Mungu, nimemtegemea Mungu. Huyu kaenda kwa mganga, lakini amenipita mara 4 zaidi. Kwa hiyo simuelewi Mungu. Kwa hiyo ni kama kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu hakuna nini? Hakuna faida. Hawa ndicho wanachosema, tumepata faida gani kwa kwenda mbele za Mungu? Mbona wenye kiburi ndio walio heri, ndio walio salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unashangaa kabisa asiyekuwa na haki ambaye haendi mbele za Mungu, anaamka anadunda, wewe unaamka hoi. Tupo. Mwambie jirani yako, hii ni shule. Hii shule inakupa kuelewa mambo yanavyoenda, yanakotoka na yanakoelekea. Amen. Hasa angalia walichosema. Angalia walichosema. Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Wewe huendi kwa mganga, hujengwi. Alienda kwa mganga anajengwa. Wanasema huyu Mungu hatumuelewi.
Maana yake nini? Hakuna faida. Maana sisi tunaokutafuta hatujengwi, tunadhoofika, hali yetu inakuwa mbaya siku kwa siku. Halafu hawa watenda maovu wanajengwa, saa nyingine wanajipiga kifua, halafu wanasema wewe utakalia na urokole wako, tutakuona utafika wapi. Na kwa kweli ukiangalia saa nyingine unaona wao ni bora zaidi kuliko wewe. Ukiangalia hali yao unaona ni njema zaidi kuliko wao. Haya ni mambo halisi ambayo wala hutakiwi kumdanganya mtu, maana yapo, maana wewe sio wa kwanza. Hata hawa watu wakati huo wanasema wenye uovu ndio wanaojengwa, wenye kiburi ndio wako salama. Tena wanaomjaribu Mungu ndio wanakuwa salama zaidi. Sio mimi, ni Biblia. Kama unabisha, kaangalia na ya kwako, kama haijaandika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie baba yangu. Angalia. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Unaenda kwenye maombi huponi. Alienda kwa mganga akapona. Watu wanasema inawezekana. Yapo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Na inawasumbua watu sana. Ni maandiko na sisi tunayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaposema haya maneno, Mungu anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Na kwa nini maneno yao yanakuwa magumu juu yake? Kwa sababu wanavyoona na Mungu anavyoona ni vitu viwili tofauti. Sasa angalia, tumalize. Ndipo wale waliomcha Bwana kama tulivyo hapa leo waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia wananongona, wanajadili, wanazungumza. Alafu mwisho akaamua mambo makubwa sana. Akasema, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya watu gani? Ya hao waliofanyaje? Waliomcha Bwana na kufanyaje? Na kulitafakari jina lake. Mstari wa 17 unasema, kwa sababu ni shule hapa, naenda taratibu. Nao hao wanaomcha Bwana na kuitafakari jina lake, angalia, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi. Ungekuwa umeelewa, ungepiga makofi. Haijalishi alienda kwa mganga akafanikiwa, aliyemjaribu Mungu akafanikiwa, ambaye haji kwenye ibada akafanikiwa, haijalishi. Mungu anasema hawa wanaotafakari jina langu na kunicha watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi. Tuko sawa? Tuko sawa? Watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi. Angalia, katika siku ile niifanyayo, katika siku ile niifanyayo. Leo wanaweza wasielewe, lakini kuna siku wataelewa. Shida yetu tunataka leo, yeye amepanga kesho. Bwana Yesu asifiwe. Watu malize. Angalia. Naam, watakuwa hazina, hazina yangu. Tuko sawa? Tuko sawa? Nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Angalia mstari wa 18. Ndipo mtakaporudi, ndipo mtakaporudi, ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya mwenye haki na muovu. Sahihi inaweza ikawa ngoma draw, ila wakati wa Mungu utafika, hakutakuwa na draw. Okay, wewe acha wacheki huku moyoni unasema wakati wa Mungu upo, appointed time yangu ipo. Acha wapande, hata ikiwezekana wapae, lakini saa itafika Wao wenyewe watajitofautisha na wewe. Wao wenyewe watajua ya kuwa wewe ni hazina ya Mungu, ya kuwa wewe ni mteule wa Bwana. Watajua ya kuwa kumtumikia Mungu iko faida. Wapi? Siku gani? Katika siku ile ninayoifanya. Usibabaike ya kwamba wenye uovu wanajengwa wanakuwa salama, wala isikutishe. Wewe unaye Mungu, Mungu ambaye anaweza asije leo, lakini amini yupo, amini yuko. Saa inakuja, saa itafika, watajitofautisha kati ya wewe na wao. Haleluya, haleluya! Wale ambao wanaona hali walizo nazo, lakini bado muda haujafika, tunataka saa hii moyo wako inuke, moyo wako useme, saa yangu ipo, saa yangu inakuja, niye tangulieni, lakini ninakuja, na nitakapokuja mtajitofautisha kati ya mimi na ninyi. Kwa nini? Kwa sababu muda wa Mungu utapofika, saa itakapofika, atatofautisha kati ya wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Oh, saa nyingine unaweza ukaona kuja kanisani, wanasema sisi tunawahi kwenye mambo yetu, yeye anawahi kanisani. Sisi tunaenda kutafuta mambo ya kutuwezesha, yeye anaenda kwa Mungu wake. Mbona hajamuwezesha? Anajifanya anamtumikia, mbona hamna lolote? Mungu anasema hiyo siku nitatofautisha kati ya wanaonitumikia na wasionitumikia. Tutakuwa tofauti, hatuwezi kufanana. Hata kama leo tunafanana, siku inakuja hatutafanana. Wale wanaoamini wangesimama na kumwadhimisha Bwana, maana siku yako ipo, maana siku ya familia yako ipo, muda wa Mungu upo na unakuja, na Bwana atakutofautisha. Wewe ni wa viwango vingine, wasikuchezee Bwana, wasiangalie hali ulionayo sasa wakajitathmini wakajipima. Wewe ni wa viwango vingine. Haleluya! Mwambie jirani yako, hii ni shule. Amen. Amen. Huhitaji kuangalia hali ulionayo na ya jirani yako na mwingine. Una muda wa kwako. Hali ya sasa isikusumbue. Tuko sawa? Unachotakiwa kujua, muda upo, siku ipo. Acha wajipime, acha wajifananishe, lakini wewe ni level nyingine. Haiwezekani wanaomcha Bwana wamtumikiaye Mungu wakati ukifika wasitofautiane na wasiomcha Mungu.